Gaza City. Israel imesema itawazuia Wapalestina kurejea katika eneo la kaskazini mwa Gaza hadi pale mateka wote wa Israel watakapoachiwa huru kutoka mikononi mwa kundi la Hamas. Hayo yamebainishwa na ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambapo amesema mateka mmoja Arbel Yehud amesalia mikononi mwa Hamas ambaye ni raia wa kawaida na anataka aachiwe mara moja. Katika taarifa yake, kundi la Hamas limesema mateka huyo bado yupo hai na mwenye afya njema, lakini haijafahamika iwapo itamwachia kama ilivyotarajiwa. Hamas iliwaachilia siku ya Jumamosi mateka wanne ambao ni wanajeshi wa kike, huku Israel ikiwaachilia huru wafungwa 200 wa Kipalestina. Teheran. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa amepuuza madai ya Israel ya kwamba Iran inasafirisha kimagendo silaha kwenda Lebanon. Katika taarifa, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani ameeleza ya kuwa madai hayo ya Israel yanajaribu kuhalalisha hatua ya taifa hilo ya kutoheshimu makubaliano ya usitishaji vita kati yake na Lebanon. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran amebainisha ya kuwa Israel haina nia ya kujiondoa kutoka kusini mwa Lebanon baada ya muda wa siku 60 wa kusitisha mapigano. Kinshasa. Mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mapigano mabaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ulipangwa kufanyika Jumatatu umehamishwa hadi Jumapili kutokana na kuongezeka kwa mapigano. Mkutano huo uliombwa na Kinshasa kupitia ombi lililowasilishwa na Ufaransa utafanyika Jumapili asubuhi kwa saa za Marekani, ambapo mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani kutoka nchini DRC Bintou Keita anatarajiwa kuhutubia. Hali ya kiusalama imezidi kuzorota mashariki mwa Kongo ambapo wanajeshi wa kigeni 13 wanaohudumu katika vikosi vya kulinda amani wameuawa katika mapigano ya hivi karibuni.
Miili ya watu 10 ya wavuvi iliyozama katika ziwa Rukwa imeopolewa baada ya mitumbwi waliokuwa wakitumia katika shughuli za kuvua samaki kuzama. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa kikosi maalum cha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na wananchi kiendelea na operation ya kuwatafuta na kuwaokoa wavuvi katika ziwa Rukwa, ambapo kufikia tarehe 25 mwaka 2025 saa 9 mchana miili ya wavuvi 9 ilipatikana.
Jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza baada ya kupata taarifa ile, alimwagiza Waziri wa Mifugo na Uvuvi na timu yake wasafiri usiku waweze kufika mahali hapa na kuanza zoezi la uokoaji. Lakini vile vile jana, baada ya tathmini ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kaimu mkuu wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa wilaya, na mimi niliagizwa jana hiyo hiyo nifike mara moja hapa Rukwa niweze kuungana na timu hii tukishirikiana na nyinyi kuendelea na zoezi la uokoaji. Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwa uharaka ambao tulikuwa nao jana, aliona nikija pamoja na CGF kwa barabara tutachelewa. Mheshimiwa Rais akatupa helikopta. Niwashukuru wananchi, jana mlitupokea hapa, nyinyi ni mashuhuda. Naomba tumshukuru sana rais wetu, rais wa watu, kwa kuguswa na kuwa tayari pale ambapo changamoto zinapotokea. Mheshimiwa Rais tumemwona akiagiza haraka iwezekanavyo tufike kwa wananchi na kutatua changamoto. Tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia. Cha kwanza niwashukuru nyinyi, ndio mlitupa takwimu za wavuvi wangapi wameingia, kwa sababu mnajuana. Kwa takwimu za jana mlitueleza ndugu zetu walikuwa 550, lakini kwa kazi nzuri ya kushirikiana na nyinyi mpaka jana usiku tulikuwa tumewapata ndugu zetu 540 ambao mliwatambua kwamba wamerudi. Uokoaji kwa kuangalia walioko kwenye maji na helikopta, tukawa tunapeana taarifa yale tunayoyaona na wao wanaoyaona, na hivi sasa tumekuja hapa ili tuweze kutoa mrejesho wa kile kinachoendelea kwenye maji. Lakini bahati mbaya, ndugu wananchi, kwa taarifa nilizonazo hivi sasa na wenzetu ambao wanaendelea na zoezi la uokoaji kwenye ziwa, tumewapoteza ndugu zetu 7, na utaratibu wa kuwatoa kwenye ziwa kuja hapa unaendelea, na muda wowote hivi sasa tutaanza kupokea mili ya ndugu zetu ambao wamepoteza maisha. Naomba nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana na kadhia hii na msiba hii ambayo imetupata, lakini Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wa binadamu, kama ambavyo nimewaeleza, mmeona ni namna gani tumeshirikiana na nyinyi kuhakikisha tunaokoa ndugu zetu wakiwa hai kwa kadri inavyowezekana. Takwimu za 550 kuokoa wananchi 540 ni jitihada kubwa na ushirikiano mzuri ambao tumewapata kutoka kwenu. Lakini na hawa ndugu zetu ambao bado wako tunawatafuta, tuwahakikishie na niwaombe ushirikiano. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Timu yetu ya uokoaji na wakuu wa vyombo wataendelea kuwa hapa ili kuhakikisha ama ndugu zetu wako hai ama wamepoteza maisha. Tutafanya kila aina ya jitihada ya kuwapata ili tuweze wale ambao wamepoteza maisha tuweze kutoa heshima zao za mwisho na kuwapa heshima ya kuwastiri kama binadamu wenzetu.
Naam, ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Lakini pia tunatoa pole kwa wale wote ambao wamepoteza ndugu zao na wale ambao wameweza kutolewa, basi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kurejea katika afya zao za kawaida. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wazazi na walezi wasiwafiche watoto wenye ulemavu na wahakikishe wanafahamika mahali walipo, hali zao za ulemavu ili waweze kupata huduma stahiki na washiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema hayo wakati akizindua kanzidata za mfumo wa taarifa za watu wenye ulemavu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 jijini Dodoma.
Wazazi na walezi wote, msiwafiche tena watoto na watu wenye ulemavu kwenye nyumba zetu. Hakikisheni wanafahamika mahali walipo pamoja na hali zao za ulemavu ili waweze kupata huduma stahiki, na kadiri inavyowezekana tuwashirikishe kamilifu katika kuchangia mchango wa maendeleo ya taifa hili. Hayo ndio maelekezo yangu ya leo. Wakati tunaendelea, nilimuona Alhaji Sheikh Kimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Yeye na wakuu wa wilaya wenzake kote nchini wahakikishe kuwa ofisi za ustawi wa jamii katika kila halmashauri zote nchini, bara na visiwani, zinatekeleza wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi hawa walemavu wenye ulemavu pindi wanapokuja kwenye ofisi zetu za wilaya, halmashauri, ili wasikilizwe na wahudumiwe kwa yale ambayo wanahitaji. Lakini maagizo haya pia kwa watekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi, hata ile ambayo iko ya ujenzi, inapotokea walemavu wameunda ushirika wao, wameunda kampuni yao, wanafanya kazi zinazoweza kuwaletea tija. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao pia mna halmashauri zenu zaidi ya moja, simamieni makundi haya yakiwa yanapata kazi hizo ili wafanye waweze kupata kipato cha kuendesha maisha yao.
Ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.